Ya leo Ubaoni.
Hello msikilizaji wa EFM, asante sana kwa kutusikiliza popote pale ulipo. Leo ni siku ya Jumatatu, karibu tuungane pamoja katika ripoti ya leo tuyafahamu mengi zaidi ambayo tumekuandalia, na kipekee zaidi ni kushukuru ambao unaendelea kutufuatilia kwa kupitia YouTube channel zetu. Ingia kwenye Veronica Simulizi utapata ripoti hii kuanzia pale tulipoanzia, hata hii ya leo pia utaipata. Karibu sana tujifunze, karibu sana tuyafahamu mengi zaidi katika mwendelezo kwa siku njema ya leo. Kuna mahali tulikuwa tumeishia siku ya Ijumaa, nami nikukumbushe kidogo. Rahma aliweza kuishia pale ambapo anaambiwa na yule mama ambaye naweza nikasema ni mama mkwe wake, maana kwa namna ambavyo aliweza kutambulishwa kwamba huyu ni mama wa yule kijana, ni mama mkwe wake. Mida ya saa 3 usiku akimwambia Rahma, naomba uende chumbani kwako haraka, na Rahma akiwa hajui nini ambacho kinapelekea mama huyo kumwambia tena kwa jazba, nini ambacho mama anataka kusema, kuna nini ambacho kinaendelea ambacho Rahma hakielewi. Basi niwe kuendelea kufuatilia leo, ikiwa ni siku ya Jumatatu, mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Rahma. Nakumbuka msikilizaji, tunao wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania ambao wanatupa nafasi kila siku katika ripoti ya leo. Airtel ndio mtandao bora zaidi, na kama huna line ya Airtel, mimi nataka nikwambie wala hujachelewa. Hakikisha unakuwa na line ya Airtel, na tunapozungumza mengi kuhusu Airtel Tanzania na wewe familia na hayo. Sasa hivi tunazungumzia ile spidi ya kasi Airtel Super 4G ambayo hii ina kasi zaidi ya kawaida. Kwa hiyo tumerahisishiwa kwenye hilo eneo. Jamani, huna sababu ya kutazama video ina scratch kwenye mitandao ya kijamii. Uko YouTube wapi? Yani ukiwa na Airtel Super 4G umemaliza. Kila kitu kinaenda speed, kila kitu kinaenda faster faster. Kwa hiyo tuna download faster, tuna upload kazi zetu faster, na kila kitu tunachokifanya kinaenda faster faster kwa sababu tu tumeamua kuhamia Airtel Super 4G. Na wewe karibu katika familia kubwa hii tuweze kuzungumza lugha moja, tufurahie hii kasi ya ajabu kutoka Airtel Tanzania, Airtel Smartphone Network. Rahma anasema hii ni safari ya maisha yangu, safari yenye mambo mengi sana, na mara zote ninapoyakumbuka haya niliyoyapitia katika maisha yangu, huwa natamani kuweza kuzungumza na mtu mmoja, binti kama mimi, ajifunze kutoka kwangu. Sitamani kuona kuna binti mwingine anapita katika haya niliyoyapita. Ni mazito na ni magumu sana. Rahma anasema wakati nikiwa na ngoja, yani maana siku alizoniahidi ndio hizi hapa ziko usoni. Nachongoja ni fedha tu atakayonikabidhi mimi moja kwa moja niende nikaipeleke kule niweze kupata pasipoti yangu na kuangalia michakato mingine. Na hivi sasa hivi ninavyozungumza, kwa nini natoa moyo zaidi? Wakati nazungumza naye aliweza kunieleza ya kwamba kiu yake anachotaka ni mimi kuweza kurejea nyumbani. Ninaona machoni anachokieleza anamaanisha anataka niwe huru, nirudi nyumbani kwanza, niweze kuiona familia yangu, nijumuike na familia yangu. Hiki ndicho kitu ambacho hata machoni akizungumza na kiona hicho anamaanisha. Na Rahma anasema usiku wa majira ya saa 3 mama akiniambia nenda chumbani kwako haraka. Rahma anasema kwa sababu sikuwa najua, nikamwambia mama kuna nini? Akaniambia nenda chumbani kwako, fanya haraka sana. Na Rahma anasema huyu ni mama mtu mzima, amheshimu sana, kwa hiyo inabidi niende chumbani hata kama sijajua nini kinachoendelea. Rahma anasema basi niliweza kwenda chumbani, lakini najiuliza kuna nini? Nini kinachoendelea? Na Rahma anasema nikiwa chumbani, nimefika tu chumbani, nisikia kama kelele. Nikajiuliza kelele hizi zinatoka wapi? Nasikia sauti za watu kama wakiongea kwa sauti kubwa. Sikuweza kustahimili kuendelea kukaa kwenye hiki chumba. Rahma anasema hii ikanifanya niweze kutoka. Nimetoka chumbani na kuja sasa sebleni, kamkuta huyu mama. Akaniambia wewe waga ni kiziwi husikii? Si nimekwambia urudi chumbani kwako? Kwa nini unakuwa ni mkaidi kuweza kusikia? Nikaambia mama nasikia makelele, kuna nini? Na huyo mama nikiwa namuona yuko dirishani. Yaani ameshusha mapazia, na kwa sababu ilikuwa ni muda umeenda ni usiku ameshusha, lakini amefungua kaupenyo hivi kama anachungulia chini. Nikamwambia mama, na mbona umezima taa? Yaani mwanga sasa uko mdogo sana huku ndani. Kuna nini mama? Ni nini kelele huko chini? Mama akasema mambo ya hapa hayakuhusu. Unasikia? Rudi chumbani. Kiukweli sikuweza kurudi chumbani kwa sababu na mimi niko katika hali ya kuchanganyikiwa, yani ninazidi kuzisikia hizi kelele.
Nikamwambia mama, nawezaje kwenda chumbani wakati ninaona kama kuna kitu hakiko sawa? Una tatizo gani? Ni nini mama kilichokupata? Huku nikiwa nasogea, kwa sababu nilikuwa nahisi labda kuna jambo ananificha labda. Rahma anasema lakini nilipozidi kusogea nami nikasogea mpaka pale dirishani na nikazidi kuzisikia hizi kelele kwa ukaribu zaidi. Mama akaniambia, shauri yako, siwe ni king'ang'anizi. Unapenda sana kuona usivyopaswa kuona. Unapenda sana kufuatilia vitu visivyokuhusu. Haya, fanya unachotaka. Sikuweza kurudi ndani kiukweli. Rahma anasema na mimi ilibidi nifungue upenyo niweze kuangalia kuna nini chini. Rahma anasema hapa tunapokaa, mimi toka nimefika hili eneo tunakaa wa Afrika, kutoka mataifa mbalimbali, yani eneo ambalo Waafrika wako wengi, ni vigorofa viko hapa. Kwa hiyo asilimia kubwa waliopanga eneo hili ni Waafrika, ndio wanakaa hapa. Ni sehemu ambayo ni nzuri, japo inaonekana ndio sehemu ambazo wanakaa watu wenye maisha labda sio bora kiivo. Huku wenzetu kuna tofauti. Mtu akiishi, kwa mfano sisi huku nyumbani, mtu akiishi kwenye ghorofa tunamuona ndio mtu ambaye ana mafanikio, ndio mtu mwenye fedha. Lakini huku tofauti kidogo, watu ambao tunajazana kwenye ghorofa kama hivi ni watu ambao tuna maisha ya kubangaiza, kupambania. Lakini watu wenye fedha zao wala wakai magorofani, wanakaa tu kwenye nyumba za kawaida nzuri ambazo zimetengenezwa kisasa, wanakaa humo. Rahma anasema kwa hiyo na mimi ikabidi nichungulie nione kuna nini, na huku chini kote kuna mwanga, yani huku hizi nyumba zote kuna mwanga. Rahma anasema nikaona kelele ambako zinatoka, nikaona vijana wawili wakiwa wamevaa tu nguo za kawaida, lakini wamebeba kama virungu fulani hivi mikononi. Hii inaashiria pengine hawa ni askari. Lakini pia nikamwona kuna mtu ameinamishwa chini. Na Rahma anasema sasa katika kukumbuka mwenzangu alivyokuwa anatoka, nguo alizokuwa amevaa ndio hizi nguo ambazo unaziona mtu ameinamishwa chini. Rahma anasema haraka nikaogopa, nikamwambia mama, huyu si fulani, nikitaja jina la huyu kijana. Mama akaniambia nyamaza, nyamaza, usiongee chochote. Nilizidi kuangalia. Rahma anasema nilikutana na kitu ambacho moyo wangu uliugua sana. Rahma anasema ni ishara kabisa kamili, hawa ni askari ambao wamevalia kiraia, wamemkamata mpenzi wangu. Sijui wamemkamata akiwa anaenda wapi, lakini inaonekana wamekuja mpaka katika maeneo ambayo anaishi. Lakini kama kuna vitu anaongea naye, yeye anatakiwa atoe ushirikiano, inaonekana yeye labda hatoi ushirikiano, yani kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa natazama. Yani kuna askari anaonyesha vitendo, anamnyanyua kichwa chake juu, yani kama anahuku anaonyesha hizi nyumba ambazo sisi tunakaa. Lakini kwa sababu nilikuwa sisikii sauti, haikuwa rahisi kuweza kujua nini hasa ambacho huyu mtu anazungumza. Lakini Rahma anasema nilishuhudia mpenzi wangu akipigwa ajabu. Mimi sikuweza kustahimili, nikaanza kulia. Nikaambia mama, mwanao anawezaje kupigwa kiasi hiki na umetulia hapa? Mama, twende. Ni nini, kwa nini wanampiga? Huyu mama akaniambia, nimekwambiaje, tulia. Tulia, usiniletee matatizo, tulia hapo hapo. Lakini nikamwambia mama, hawa ni watu wa namna gani wasiotoka hata kumsaidia mwenzao? Hapa si wanaishi watu mama? Kwa nini mtu anapigwa hivi na watu wamenyamaza kimya mama? Mimi nikiwa napatwa na mshangao mkubwa, yani inawezekanaje? Unajua, kwa mfano huko kwetu jambo kama hili likitokea, ndani ya muda mfupi watu lazima tutajazana kuweza kumuokoa mwenzetu, kuweza kujua mwenzetu ana tatizo gani. Lakini sio eneo hili. Hili eneo ni la ajabu sana. Ukipatwa na tatizo kama unapambana mwenyewe. Sijajua watu wanaoishi maeneo haya ni watu wa namna gani. Kama mama mzazi anashindwa kutoka kwa ajili ya kumwokoa mtoto wake, inakuwaje? Niliendelea kulia kwa uchungu nikimwambia mimi siwezi, naomba nitoke nje. Niking'ang'ania nitoke ili niende kumsaidia kama kuna shida yoyote, niweze kujua ni shida gani na namna gani tunaweza tukamsaidia na kwa nini watu wanampiga. Nakumbuka mama alinikata kibao kimoja cha nguvu sana. Aliniambia, wewe ni kiziwi, unataka nikupige mpaka uzimie, alafu tuje tuongee baadaye. Lakini mimi nilikuwa tayari nimesha panic. Nikimwambia kwa nini unamwacha anapigwa kiasi hiki? Mama aliniambia huwezi ukaelewa hiki kitu unachokisema. Nasema huwezi kuelewa hiki kitu unachokisema. Rahma anasema niliweza kurudi dirishani. Alipigwa huyu mwanaume. Alipigwa, naona yani kabisa naona mtu yuko hoi. Rahma anasema sentensi moja tu niliweza kuisikia. Baada ya kuwa na jaziba kubwa na kuweza kusogeza kioo nitake kusikia ni nini ambacho kinaendelea, kwa nini mtu anapigwa na mama ananizuia na simuoni mtu yoyote akishuka kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Rahma anasema nilisikia sauti ya huyu askari mmoja akisema, utatuonyesha tu mahali unapoishi, utatuonyesha tu, tutapita nyumba hadi nyumba, utatuonyesha tu. Yaani ninachokiona sasa hivi hawa maaskari wamekuja naye mpaka hapa, wanachotaka aonyeshe nyumba anayoishi katika majengo haya. Inaonekana mwenzangu ni mbishi, hataki. Rahma anasema nilishuhudia akipigwa sana, alipigwa yani mpaka nikawa naona yani huyo mtu anaweza akapoteza maisha jamani. Hapo ndipo nilimwambia mama, wewe ni mama yake kweli? Unawezaje kumwacha akaumia kiasi hiki? Niliona huyu mama akitoka na machozi akiniambia, uelewe kitu gani nasema, nyamaza. Nakumbuka sana hii siku. Huyu mama aliniambia, huyu mtu amezidiwa sana, hawezi kustahimili kuendelea kuvumilia. Nisikilize hiki kitu nakwambia kwa makini sana. Unanisikia? Nikaambia ndio mama, nasikia, huku nikiwa nalia. Akaniambia sasa mimi nitatoka hapa. Natoka hapa, hakikisha unabaki humo ndani. Halafu hao watu watakapokuja hapa, jifanye ulikuwa umelala. Unanisikia? Utavaa nguo za kulalia, utatoka na kuwasikiliza. Mimi ninatoka hapa. Nikamwambia sasa mama, unaenda wapi? Lakini nikamwona yuko katika hali kama na yeye ya kuchanganyikiwa fulani. Nikamwambia mama, ulikuwa unataka endelee kustahimili asiseme mahali anaishi? Ni kosa gani mama kusema mtu mahali anaishi? Ni shida gani ambayo imfanye ashindwe kusema mahali anapoishi? Akaniambia huwezi ukaelewa. Huwezi ukaelewa, nyamaza, nafanya ninachokwambia. Sijui mama anataka kwenda wapi. Rahma anasema kweli huyu mama, ninachokumbuka huyu mama aliweza kuchukua kimkoba chenye rangi nyeusi. Sijui kilikuwa na nini ndani, lakini niona kama ni kimkoba ambacho kimetuna hivi, yani kama kina kitu. Na huyu mama aliweza kutoka tena kwa siri, sijui hata anaenda wapi, lakini inaonekana kuna Waafrika hapa hapa kwenye majengo haya haya wanajua nini kinachoendelea, na ndio maana mpaka sasa hivi hakuna aliyeshuka, kwa sababu nilihisi kuna mtu huyu mama anaenda hapa hapa kwenye maeneo ya hapa hapa usiku huu.
Ripoti ya leo ubaoni.
Rahma anasema kama ambavyo huyu mama alisema, mimi nilivyorudi dirishani niliona kama mpenzi wangu ina maana ameshataabika vya kutosha, ina maana sasa anaonyesha tu wapi anapokaa, na ndipo inaonekana alipoweza kuonyesha, na mimi niliweza kufanya kama alivyofanya kwa pale. Sikuweza kuangalia wanavyoweza kupanda, nilikimbia tu chumbani na kuweza kubadilisha kama alivyoweza kuniambia, nikavaa nguo ambazo ni za kulalia, na kweli wakaja kugonga. Mimi nikawa naogopa sasa kufungua, lakini waligonga waligonga, na baadaye nikaweza kutoka na mimi nimetoka pale nikawa nimevaa hiyo nguo ya kulalia ambayo inaonyesha mpaka kifua changu, yani maziwa, yani yanaonekana kabisa, sema tu nimezifunika baadhi ya maeneo machache kwa sababu ndo hivyo tena nilivyoelekezwa, na mimi sitoshe nimeshavaa nguo hizo, kwa hiyo wala haikuwa shida. Nikionyesha kama nimetoka usingizini. Huyo askari mmoja akasema, kelele zote hizi wewe hujasikia chochote? Walipushi mlango na kuweza kufungua ndani. Nikamkumbatia mpenzi wangu. Nilipomkumbatia mpenzi wangu akiwa ametapakaa damu, ninachokikumbuka alichoniambia, yani nifunge mdomo wangu. Sijui mimi ni kitu gani yani, kwa sababu mimi sijui chochote. Walikagua kagua mule ndani, walikagua kagua mule ndani, walikagua kagua mule ndani. Nikasema kuna nini? Wakaniuliza wewe ni nani? Nikaambia huyu mimi ni mpenzi wangu. Kuna nini? Mbona mimi sielewi, mnataka nini? Naikumbuka sana hii siku katika maisha yangu, sitaisahau katika maisha yangu. Rahma anasema watu hawa walibeba vitu vya thamani humu ndani. Huyu kaka alikuwa na simu nzuri, alikuwa na laptop nzuri, alikuwa na nini, walibeba vyote, mpaka hata ile simu ambayo mimi nilikuwa nikitumia na yenyewe walibeba, yani walibeba vyote. Kuna hela kumbe mimi sikuwa najua ziko humu. Hawa waliweza kuziona hela nyingi, walizibeba zote. Mimi nikiwa niko katika hali ya taharuki, yani sielewi nini ambacho kinaendelea, ni nini sasa kinachofuata baada ya sasa hivi. Huyo mmoja nakumbuka alisema Tuondoke na huyu mwanamke, tuondoke naye. Mimi nikasema mnaenda na mimi wapi? Huyo mmoja akasema, unamwona macho yake, huyu hana hatia kabisa, achana naye. Huyo mmoja akasema hapana, lazima tumchukue. Huyo mmoja akasema, si unamuona, ni mtu ambaye hana hatia, ataenda kuteseka bure tu. Hao ni wanawake ambao wanabebwa bebwa tu, hao hawana chochote wanachokijua, tuondoke. Lakini huyo askari mwingine alikuwa anataka tuondoke na mimi. Ndipo walipombeba huyu mwanaume mkupu mkupu. Baada ya kuweza kubeba hivyo vitu vyote humu ndani, nilitoka pamoja na mpenzi wangu akiwa amemshika mkupu mkupu. Nikawa nimemsogelea pale, nikawa nimemshika. Huyo mmoja akasema mwachie, fanya haraka, mwachie mtu. Nikamwambia mnaenda naye wapi? Akasema yeye anajua tunaenda naye wapi. Huku nikiwa nalia nasema sasa mbona mimi mnanifanyia hivyo? Aliweza kuninong'oneza huyu mwanaume, naikumbuka sauti yake mpaka leo. Aliweza kuniambia, nisamehe Rahma, nisamehe sana. Nililia kwa uchungu sana, sijui hata nini kinachoendelea. Huyu mtu ndiye ambaye aliweza kuniahidi kunisaidia. Na kwa nini hakuweza kunipa pesa, na kati hizi pesa askari wameondoka nazo ni pesa nyingi? Kwa nini alikuwa anazificha ndani ya sinipe? Basi tu mimi ningeenda kulipa kule niondoke niende zangu nyumbani. Sijui ni nini, sijui ni kwa nini. Rahma anatueleza haya katika safari ya maisha yake. Rahma anasema baada ya hapo niliweza kurudi kwenye ile room, na ndipo ambapo ameondoka watu wakaanza kutoka. Nilishangaa sana. Nilishangaa kwa nini sasa wanatoka baada ya huyu mtu kupigwa na kujeruhiwa kivibaya, alafu wao ndo wanatoka. Kwa nini wasingetoka mapema na kuweza kutetea hili? Na ndipo ambapo huyu mama aliweza kurudi. Nilimwambia mama, kuna kitu gani ambacho mimi sikijui mwenzako? Kwa nini mama usiniambie? Tazama mwenzangu alivyoweza kuondoshwa, kana kwamba mtu amefanya jambo baya la kuua mtu lisiofaa kabisa. Tazama mama, angalia, wamemfanya vibaya mtu huyu na wamebeba kila kitu mpaka simu. Aliniambia hivyo vitu tutavitafuta vingine, pesa tutapata nyingine, cha msingi hawajammalizia hapa. Nikaambia unamaanisha nini? Lakini huyu mama hakutaka kunipa ushirikiano wa kunieleza chochote. Alichoniambia, tulia, mtu huyu atarudi, atarejea tu, wala usijali. Nikaambia mama, ni kweli? Akaniambia ni kweli, mtu huyu atarejea. Nikazidi kuwa na hofu kwa sababu tayari rafiki yangu yule alishaniambia hawa ni watu ambao wapo kwenye magenge ya madawa ya kulevya, ni watu hatari sana. Pengine labda wamemkamata na madawa ya kulevya, labda pengine ndo kama alivyosema ataenda kukaa muda mfupi na baadaye atarejea, labda inaweza ikawa hivyo. Sasa mimi sina mtu wa kuzungumza naye, hakuna mtu anaweza kazungumza na wewe kwa kukwambia chochote. Tamuuliza nani? Nakumbuka nilipata nafasi ya kupambania kuhakikisha napata mawasiliano ya kuwasiliana na rafiki yangu yule kaka. Ndipo nilipoweza kumtafuta. Nikamwambia, huwezi amini kuna tukio baya limetokea. Nikamweleza tukio lililotokea. Akaniambia, kwani Rahma wamekuacha? Nikamwambia ndio wameniacha. Akasema haiwezekani, wamekuacha wewe? Na huyo mama alienda wapi? Nikamwambia mama alikimbia. Akasema umeachwa, hawajakuchukua? Nikamwambia ndio. Akasema Rahma, Mungu wako mkubwa sana. Nikamwambia sasa kwa nini wanichukue, kwani mimi najua nini? Akasema Rahma, ukiwa na watu wa karibu na hivyo na magenge ya hivyo, au ni boyfriend wako girlfriend wako, unabebwa na unaenda kuozea huko gerezani. Tena mwenzako anaweza katoka na wewe ukaozea gerezani. Wamekuacha, hawajakuchukua. Nikaambiwa wamechukua tu vitu humo ndani, wamechukua. Na huyo mmoja alikuwa anataka kuondoka na mimi, lakini huyo mmoja akasema eti huyu mtu hana hatia, mwache. Lakini huyo mmoja alikuwa ameng'ang'ania aweze kunichukua. Akasema na huyo mama sio mtu mzuri, huyo unayekaa naye hapo, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba na wewe utasombwa, utaenda huko kuozea gerezani. Hata yeye atakuwa ameshangaa kwa nini wamekuacha. Hawaachagi mtu wao, hawaachi mtu. Sema huyo mpenzi wako ni mtu wa dili hizo sana, atapigwa hivyo, ataenda atakaa miezi michache, atarudi, maisha yataendelea. Lakini Rahma hauko kwenye mikono salama, watu si watu wazuri Rahma, na hawezi kukuambia kwa kinywa. Akikwambia kwa kinywa chake kwamba anafanya hizi deal, tayari amesha kuingiza nayo kwenye huo mnyororo. Unajua nini kitakachotokea? Na wewe utaanza kufanya hizo shughuli, utakamatwa mapema. Ukishakamatwa mapema Rahma, basi wewe gereza ndio litakuwa kaburi lako. Haya nayakumbuka, aliweza kunieleza.
Kwa mara nyingine, baada ya kuweza kumweleza mbona kuna mazingira kama haya na haya yametokea, na nikamwambia kwa nini watu hawatoki ndani, hii nchi ya ajabu sana. Akaniambia kwa sababu wanajua mambo ya madawa ya kulevya jinsi yalivyo, na lazima watakuwa wanamjua huyu anadili na madawa ya kulevya na amekamatwa nayo. Nani anasogea? Kwa sababu ukisogea ukijifanya mjuaji umebebwa. Ukibebwa nani anakuja kukutoa? Unataka ujumuishwe kwenye hiyo minyororo? Ndio maana kila mmoja anaangalia ya kwake. Ngoja nikwambie Rahma, kwenye mji huu ukikamatwa na madawa ya kulevya, msiba huo ni wa kwako, utalia mwenyewe. Tena ushukuru Mungu ukikamatwa ukafikishwa kituoni. Wengi wanauawa njiani. Tutasema tutoke tuje tukuangalie uko kwenye gereza gani, upo kwenye kituo gani, hatutakuona na historia yako itakuwa imeishia hapo. Sasa Rahma, nani anakujua hapa? Nani anayekufahamu hapa Rahma? Haya aliweza kunieleza. Nakumbuka nilimwambia anahitaji msaada, nifanye nini sasa? Akaniambia cha kufanya kipo Rahma, toka hapo haraka. Nikamwambia naenda wapi? Njoo kwangu. Nikamwambia hapana. Nikamwambia sitaki kuendelea kufanya biashara ya kujiuza, mimi sitaki. Akaniambia kwa hiyo unaniona mimi ni mtu mbaya, nitakuuza tu. Rahma, ngoja nikwambie, ni bora ujiuze Rahma, upate hela yako uweze kukomboa ishu yako Rahma. Nikamwambia ina maana hakuna njia nyingine ya kuweza kupata msaada jamani, mimi niweze kurudi nyumbani. Haikuwa dhamira yangu mimi kuja huku toka mwanzo, siwezi kusaidiwa kwa njia nyingine, mbona nataabika hivi? Akaniambia sasa ya mambo tusizungumze kwa njia ya mdomo Rahma, njoo tuongee kwa njia ya ana kwa ana. Mi Rahma nataka nikusaidie, unanisikia? Nasikia uchungu kwa sababu utakao kuelekea Rahma ni kubaya. Aliweza kuniambia maneno haya huku akinisisitiza. Nakumbuka niliweza kukata simu na kuamua kuachana naye kwanza. Na mengi kweli ya kuweza kufikiria kwa sasa hivi, yani sielewi, yani akili yangu imechanganyikiwa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Nachokumbuka huyu mama aliweza kuniambia, Rahma, huyu mtu yupo kituo fulani, jiandae tutaenda kumuona. Nikamwambia umejuaje? Akasema amenipigia simu. Nikamwambia basi twende. Kweli nakumbuka niliweza kujiandaa, tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye kile kituo ambacho alituambia kwamba yupo, na kweli mimi nikaweza kumuona mpenzi wangu. Na hii ilikuwa imepita kama baada ya siku 4 hivi toka akiwa amekamatwa. Nikafika nikamwangalia, kwa sababu sikupata nafasi ya kuweza kukumbatiana kufanyaje, tuliweza kusikilizana tu kwa namna ambavyo pale walikuwa na mifumo yao. Rahma anasema basi niliweza kumwambia pole, akaniambia usiniulize maswali mengi, dhamira yangu ya kusaidia iko pale pale, haya ni ya muda tu, nitatolewa hapa, nitapelekwa sehemu, lakini nikiwa huko nitatoka na nitakuja kujumuika na wewe tena. Kuwa na moyo wa subira na moyo wa mvumilivu, nitatoka, usiniulize chochote. Nitakapotoka nitakueleza kila kitu. Endelea kuwa karibu na mama, usimwache mama, kwa sababu muda huu mama anakuhitaji sana. Naikumbuka sentensi aliweza kuniambia kaka huyu. Nikamwambia sawa, tafanya hivyo. Sijui na mamake pia waliweza kuzungumza nini, lakini tuliweza kutoka na mama akaniambia usijali, mwanangu anakupenda sana, ameniambia niwe karibu na wewe bega kwa bega. Nakumbuka huyu mama aliniambia hatuwezi kuendelea kukaa hapa kwenye nyumba, inabidi tuhame. Nikamwambia kwa nini mama, na wakati wale wa askari walikuja na kuweza kuchukua vitu vyao wanavyohitaji na kuondoka? Akasema hapana, wewe ndiye ambaye utaendelea kukaa kwenye hii nyumba na mimi nitaondoka hapa. Nikamwambia mama, utakuwa wapi? Akaniambia nitakwambia wapi nitakapokuwa, lakini usijali kuhusu kila kitu, nitakuwa nakuletea. Ina maana mahitaji kama chakula na mahitaji mengine ambayo nakuwa nayahitaji atakuwa akiniletea. Nikamwambia lakini alisema tusiachane, niwe karibu na wewe kwa sababu unanihitaji sana. Akasema usijali, tuko pamoja. Akaniambia fedha nyingi sana inahitajika kwa ajili ya mtu huyu kuweza kumtoa gerezani. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia ndo niachie mimi, hayo nitashughulika nayo, wala hata usijali. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo kutokana na askari kuja kukagua hapa pana kile kilichotokea, nikaja nikagundua mwenye nyumba hataki tuendelee kukaa hapa, na sijajua kwa nini huyu mama ananiacha mimi hapa kwenye hii nyumba, sikujua. Lakini mimi nilibaki hapa.
Nakumbuka toka siku yote tumeongea na huyu mama, kwa sababu huyu mama toka tukio lilivyotokea hakuwahi kulala hapa. Yaani mtoto wake alivyokamatwa kuweza kupelekwa kituo cha polisi, huyu mama hakuwahi kuishi hapa, na inaonekana hakutaka hata kusogea hapa. Nachokumbuka niliweza kupigiwa simu na mtu ambaye alijitambulisha ni rafiki wa mpenzi wangu. Na nakumbuka mmoja kati ya majina ambayo mpenzi wangu alishawahi kuyataja kwangu nikayasikia ni marafiki zake. Hilo nalo ni mojawapo. Aliniambia najua shemu humo ndani ya hiyo nyumba. Nikamwambia ndiyo. Akaniambia najua askari watakuwa wanakuja kufanya doria hapa, kufanya ruchi za hapa na pale. Nikamwambia sijajua. Akaniambia sasa nataka tuonane tuongee. Najua hujawahi kuonana na mimi wala unifahamu. Nikamwambia ni kweli. Akasema sasa nataka tuonane mimi na wewe. Kuna vitu viko humo ndani vya muhimu sana. Nikamwambia sawa. Rahma anasema kweli mtu huyu hakutaka kabisa kuonana na mimi eneo hili. Aliweza kuniita eneo tuweze kuongea naye. Nilikubali. Kweli nilienda na kuongea naye. Aliniambia kuna mzigo uko ndani kwenye ile nyumba. Anataka nikautoe ule mzigo nitoke nao. Nilimuuliza mzigo gani? Akaniambia kuna mzigo, akinielekeza, yani anashindwa kuniambia kama ni madawa. Ananiambia tu kuna mzigo. Nikamwambia kwa nini msimwambie mama ambaye yeye ndio anajua mazingira ya mule ndani? Akaniambia hapaswi kujua kama bado kuna mzigo humo ndani. Nikamwambia kwa nini? Na mimi siwezi kufanya hivyo bila kumweleza mama. Ndivyo nilivyomwambia. Nikamwambia huyu ni mtoto wake, na kama hivi vitu ni vya kwake yeye, ina maana ni vya mama yake pia. Kama ni watu ambao wanafanya hizi kazi wanashirikiana na mama yake, mimi ni nani niende nikachukua hivyo vitu na wakati wewe umeshindwa kumweleza mama yake? Rahma anasema nilisikia sentensi ya kushangaza sana. Niliogopa sana. Huyo mtu aliniambia hizi ni deal, yule sio mamake na yeye anafanya deal, hatakiwi kujua kuhusu mzigo kwa sababu mzigo huu ni wa kwake na yeye ndo aliuhifadhi. Yeye alishabeba kilicho chake. Baada ya huyu kukamatwa, alibeba kilicho chake akakimbia. Nikasema inawezekanaje? Nikamwambia unasemaje? Unasema yani huyu mama sio mama wa mpenzi wangu? Nikamwambia inawezekanaje na kati ana wadogo zake? Alicheka akasema wadogo zake akina nani? Akataja na majina. Akasema wewe. Hivi ina maana hajakwambia? Hii sio family. Hawa ni watu ambao wamekaa pamoja kama familia, lakini watu wanapiga deal za madawa kulevya. Kachukua ule mzigo, acha ujinga, mimi nitakupa fungu lako. Nakumbuka ndio sentensi aliyoniambia. Akaniambia ngoja nikwambie, utakaponisaidia mimi kunichukulia ule mzigo kule ndani, kuniletea mimi hapa nje, nataka nikwambiaje, nitakupa fungu lako. Mimi siwezi kuingia humo ndani, ila wewe ndio una mamlaka wa kuingia humo ndani. Nenda kachukua ule mzigo niletee. Moyo wangu ulishangaa sana katika haya. Kakumbuka maneno rafiki yangu aliniambia, ni mamake kweli? Huu mji watu wanafanya deal za madawa sana. Ni mamake kweli? Kumbe sio mamake, ni mtu ambaye anapiga naye deal. Huyu mama anasema hawezi kukaa hapa, kuna nyumba anaenda kukaa. Kumbe tayari kashachukua fungu lake na mtu ameshaona ameshakamatwa. Sijajua hii kesi anaiona itakuwa ngumu au vipi. Huyu rafiki yake anataka nichukue mzigo. Niwezaje nikamwamini? Nikafanya hayo. Nani mkweli katika haya? Inawezekana vipi mpenzi wangu kanidanganya kwamba huyu ni mama yake? Na mimi nilimuuliza mpenzi wangu kwa siku ya kwanza tulipokuja, akaniambia tunakaa familia. Hii ni familia yangu. Na niliwaona watu. Lakini akiniambia wako busy na mambo yao, wako busy na mambo yao, kuna vitu wanafuatilia, ikaishia hivyo. Kuna wengine sijawaona tena. Lakini kumbe nilikuwa gizani nisiyejua chochote. Japo bado sijasadiki haya maneno. Kunawezekana haya mambo yakawa yana ukweli ndani yake. Nilimwambia, kwa nini sasa wewe unaenda kuchukua mzigo? Akasema nimeshapewa maelekezo na yeye. Pengine kutoka huyu mtu inaweza ikawa ni ngumu zaidi, kwa sababu walipoingia mule ndani waliondoka na mzigo, na maana walikuta mzigo mule ndani. Nikamwambia kama ni hivyo, kwa nini wanaweka mizigo ndani kama mnajua wakati wote mnaweza mkajikuta katika mazingira ambayo sio mazuri? Aliniambia hivi ni vitu ambavyo wewe huwezi ukavijua, ila fanya anachokwambia. Haya ni maneno ambayo anatueleza ndugu yetu anaitwa Rahma. Rahma ni Mtanzania mwenzetu ambaye aliondoka Tanzania na kwenda huko nchi za wenzetu kwenda kutafuta maisha. Na hii ni baada ya rafiki yake kumwambia njoo huku kuna kazi ya kuuza supermarket. Alipoenda akakutana na mambo tofauti na mpaka yanamkuta haya. Anatamani kurudi nyumbani.
Rahma anasema akili sasa inazidi kuwaka moto, sijui nini nifanye. Ni nini ambacho Rahma atafanya? Je, atakubali kwenda kuchukua mzigo apewe pesa, pengine inaweza kumsaidia kuongeza kule ili aweze kurudi nyumbani, au atafanya nini baada ya haya? Na nini ambacho kitamkuta yule kaka? Endelea kufuatilia mkasa huu wa kusisimua, ndugu yetu anaitwa Rahma. Mpaka siku ya kesho, naitwa Veronica Frank. Asante.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G. Kinye kinye, nilikwambia chuma kishikwe hivyo.